Qala ahadu salafi as-salih, amesema mmoja wa watu waliokuwa wema, watu ambao waliokuwa wacha Mungu, almaarufu yunsa maa taqadumi zaman, mema husauliwa pindi zama zinaposogea. Kadiri zama zinaposogea, kama ulimfanyia mtu mema, yale mema yote huwa yanasahauliwa. Mema yote unamfanyia huwa mtu anayasahau, hayakumbuki kabisa. Waljamilu yutwa hina taqaddumi lumri, na yale mazuri hukunjwa kunjwa na kutupwa wakati umri unapopiga hatua. Yani mtu unamfanyia mazuri, kadiri ya ule umri unapokwenda, kadiri ya miaka iliyokwenda, yule mtu yale mazuri yako yote uliomfanyia huwa anayakunja kunja, anayatupa na kuyaweka pembeni, yeye anaona maovu tu kwako. Wapenzi katika imani, alkamalu liman? Lillah, ukamilifu ni wa Allah. Yule unayemuona ambaye yuko na mazuri, tambua pia ana kasoro, ni mwanadamu, huwa ana mabaya yake. Na yule unayemuona ana mabaya, tambua pia kuna mazuri ambayo yupo nayo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini hapa? Msifu kwa mazuri yake, muombee Mungu amsamehe kwa yale mabaya aliyokuwa nayo. Sio mwanadamu amekufanyia mazuri, we kila ukikaa wamtaja kwa uovu, wamtaja kwa ubaya. Haya ni makosa tunayafanya sisi, na hii ndio inapelekea wallah katika kumkosea heshima hata yule maiti, yule ambaye tayari tunakwenda kumstiri. Baadhi ya watu wakiwa wamelibeba lile jeneza wanamsengenya mpaka yule maiti ambaye anakwenda kuzikwa. Wakati mmoja tukiwa tunakwenda kuzika, tupo kwenye grupu la watu tunatembea, Sheikh, na hapa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kuenua sauti kwa kusoma adhkar, kwa kusoma Qur'an, kwa kuvuta tasbih, hakuna chochote. Lengo inatakiwa uwe kimya ili uzingatie hii safari. Leo nakwenda kumuhifadhi mwenzangu, kesho ni mimi, au leo ni mimi nitakwenda kuzikwa na kuhifadhiwa mahala hapa. Unatafakari, huyu kafanya mema, Mwenyezi Mungu amsaidie na mema yake. Mimi je, kapu langu lina mema ambayo yatakwenda kunisaidia nitakapokufa? Unatakiwa utafakari safari nzito kama hii. Leo watu wanaanza kumsengenya yule maiti. Wallahi, huyu jamaa alikuwa mzinifu sana Sheikh, na mimi nafikiri kilichomuua ni ukimwi. Huyu bwana sio jengine, ni ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule bwana alikuja akaumwa, akakonda, akaisha, kisha Allah akamchukua. Udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri ya maiti zenu jamani. Sasa leo imefikia mahala mtu kuyasahau mazuri ya ndugu yake Muislamu, inafikia mahala mpaka kwenda kuyataja mabaya ya yule ambaye tayari ashakufa.